Unajua hamwezi kunielewa kabisa kabisa.
Wewe zombi haujui.
Ukitaka kujua dini ni za ajabu. Rose Muhando aliulizwa ni kifo gani ambacho kilikuumiza sana, akasema ni kifo cha Yesu. Sasa kwa imani ya Kikristo, kifo cha Yesu kiliwakomboa. Hasa kama kifo kilikukomboa, ukombozi unakuumizaje? Hilo ni swali kwa Rose Muhando na Wakristo wanaohuzunika na kifo cha Yesu. Maana yake kifo cha Yesu ni ukombozi. Ukombozi unakuhuzunishaje? Kwa hiyo wanakichukia kifo cha Yesu, wanaupenda ukombozi. Ndio ujue utapeli wa dini ulivyo. Ndio maana nasema wakati mwingine mimi dini zinanichosha, baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka mimi. Yaani nachoka wanangu, nachoka. Nikuulize, hivi unajua kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema kuliko wanawake? Unajua sababu? Sasa ngoja nikueleze. Wanaume wengi wanaokufa mapema kwa magonjwa ni wanaume wapenda ngono. Yaani ukiwa unafanya sana ngono mara kwa mara, mwili wako unakuwa dhaifu, kwa sababu yale manii yanayotoka ni uhai. Ule ni uhai unampatia mwanamke. Kwa hiyo ukiwa mpenda ngono sana, au una wanawake wengi, una seksi sana, unaofanya mwili wako kuwa dhaifu, ni rahisi sana kuvamiwa na magonjwa. Kwa hiyo unakuwa kama vile una kaukimwi fulani hivi. Kwa nini? Kwa sababu kila mara unatoa uhai, kila mara unatoa uhai. Yaani ni mpenda ngono. Hata ukipata matatizo, wakikupa dawa, dawa zinafanya kazi kubwa sana kutibu mwili wako, kwa sababu ni mwanaume mpenda ngono. Magonjwa yakikuvamia yanakupiga kisawasawa. Wapenda ngono wote, baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka mimi. Nachoka, nimemaliza. Nimemaliza baba yenu, munielewe.